Muulize jirani yako, miujiza ilikuwa ya zamani? Unasoma Biblia gani? Apokrifa. Miujiza ya Mungu ipo hata sasa. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Sema amina. Sema amina. Kama aliponya yupo anaponya. Kama aliokoa yupo anaokoa. Kama alifufua wafu yupo anafufua. Jamani, haleluya. Kama alitakasa yupo anatakasa. Kama alisamehe dhambi yupo anasamehe leo. Jambo la tatu, ile sura ya tatu mstari, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7, unaona kukamatwa kwa Petro na Yohana na kuwekwa chini ya baraza la Kiyahudi la Sanhedrini lililokuwa na wazee 70 wenye kutoa hukumu kwa kupitia kanuni za dini ya Kiyahudi. Wanawekwa pale kama na mimi nilivyokuwa nimeitishiwa kile kikao, wakaniwekea kikao, lakini kiliposhindikana wakaenda kufanya matunguli yao huko. Walipokwenda kufanya matunguli yao, nakwambia wakarusha bomu moja. Tumekaa na mke wangu jikoni, tukashangaa bomu limerushwa ngutu, limetua, nafikiri ni mtu amelipua kitu. Tukatoka tunaangalia, tukasema Yesu wewe ni Bwana, umetutetea. Hawa walitaka kutuangamizia hapo ndani, umelipoza bomu lao huko kwa angani, umelifanya litue hapo nje. Jamani, haleluya! Baada ya wiki kadhaa Yesu akajibu maombi yetu sio ya kawaida. Yule chifu aliyekuwa ameongoza msafara wa kutaka kunimaliza mimi, ghafla akaumwa tumbo la kuharisha, tumbo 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 tumbo, wakambeba wanamkimbiza hospitali. Anafika hospitali anakata roho. Unacheza na Mungu wangu ni? Unacheza na Yesu niliye naye? Huyu ni kiboko. Alipokufa tu taarifa zikaenea. Unajua taarifa zikaenea namna gani?
Mlokole ameua.
Wakasema mtoto wa Simon ameua mwene. Mtoto wa Simon ameua nani?
Mwene.
Ameua mwene. Na ndio taarifa zilizozagaa wakazieneza, ameua. Mimi sikufanya chochote, niliitia jina la Bwana, Bwana akashughulika naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo nakwambia, baada ya siku mbili mazishi, na mimi nikasema sirudi, naenda kwenye msiba na kwenye mazishi, nikashuhudia aliyoyafanya Bwana. Na kuambia nafika pale, watu wanaonyeshana mikono tu, ni yule huyo ndiye aliyesababisha, huyo ndiye aliye. Na mimi nimenyamaza, nimekauka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mkuu. Miujiza iliyokuwepo lazima itokee, na hii miujiza itatokea kwa watu wanaomjua Mungu. Hawa kina Petro na Yohana wanawekwa chini ya baraza, lakini kwa sababu walikuwa na Roho Mtakatifu hawakuogopa. Haleluya. Mstari wa 8 sura ya 4 mpaka 22 utaona ujasiri wa Petro na Yohana wakiwa wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu mbele ya baraza. Hayo ndio matokeo makubwa ya Pentekoste. Lakini unapokwenda ile sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 37 unaona maombi ya waamini yaliyosababisha kushuka kwa uamsho mpya wa Roho Mtakatifu ndani ya kanisa na kuleta ushirika mpya. Haleluya. Nguvu za Mungu zikashuka kwa upya baada ya yale maombi. Alafu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 4 unaona nia ya shetani ya kutaka kuliharibu kanisa kupitia Safira na Anania, lakini Mungu analisafisha kanisa, anawaondoa Anania na Safira, alafu analifanya kanisa likae katika utakatifu ili kazi ya Bwana iendelee mbele. Hatuwezi kukaa na uchafu hapa kanisani. Hatuwezi tukakaa na uovu hapa kanisani. Lazima Mungu ajulikane kwamba ni Mungu wa kweli tunayemwabudu, ili awahudumia watu wake usiku na mchana. Haleluya. Jamani, amina. Lakini sura ya 5 mstari wa 5 mpaka 11 tunaona kuondolewa kwa uovu ndani ya kanisa au utakaso. Na pale tunaona kifo cha Anania na Safira. Sura ya 5 mstari wa 12 mpaka 16 kitabu cha Matendo ya Mitume tunaona kutendeka kwa miujiza mingi kwa mikono ya mitume. Miujiza.
Mingi. Biblia inasema ikatendeka miujiza mingi kwa mikono, sio kwa mafuta, sio kwa maji, sio kwa nini, kwa mikono. Yesu alisema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio ukaniletea viroji, unaenda huko mitaani unaanza kutafuta maji yako wapi? Umebeba imani ya maji, beba imani ya Yesu Kristo ndani yako, beba imani ya Yesu Mwokozi ndani yako, alafu mpeleke Yesu kama alivyo kwa watu, sio viambatanishi. Jina lake ni ngome imara, linatosheleza kuleta majibu ya haja za mioyo ya watu. Haleluya! Pale nyuma unanisikia? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 18 tunaona kukamatwa kwa mitume na kuteswa kwao, lakini wakiwa wamejaa nguvu ya Roho Mtakatifu waliona ile mateso sio kitu. Haleluya! Sura ya 5 mstari wa 19 mpaka wa 25 tunaona muujiza wa kutolewa gerezani na malaika. Ukikaa vizuri na Mungu Roho Mtakatifu, aisee, kuna mambo makubwa yatakayotendeka kwako. Mungu anatuma malaika. Naomba Mungu atume malaika kwa wote ambao wako tayari kukaa vizuri na Roho Mtakatifu. Atume malaika, atume waokoe, malaika wakuokoe, malaika wakulinde, malaika wakutunze na wakushike kwa haki ya kimungu. Haleluya! Mungu anatuma malaika wanawatoa gerezani akina Petro na Yohana na mitume wengine, alafu kimuujiza, alafu wanawaambia nendeni mkasimame kwenye hekalu mkahubiri. Wanaenda kusimama, hawa watu wanasubiri kwamba ifike kesho wawatoe hawa watu wakawaue. Wanatuma watu asubuhi, maskari, nendeni mkawalete akina Petro na mitume wengine, muwalete hapa tuwamalize, tuwaue, tukamilishe ajenda. Wanafika gereza wanakuta limefungwa, walinzi wamekaa vile vile, wanafungua milango hawamkuti Petro wala mitume ndani ya gereza. Matokeo makubwa ya Pentekoste. Haleluya! Jamani, amina. Wanashangaa, wanabaki wanaulizana, wako pale, wale wanaleta taarifa, milango imefungwa vile vile, walinzi wako vile vile, tumeingia ndani hatujakuta watu. Lazima shetani anapokutafuta sikukute, akukute uko ndani ya Yesu. Asikuweze kirahisi rahisi, mapepo yasikuweze kirahisi rahisi, majini na matunguli yasikuweze kirahisi rahisi, ya kukuta uko ndani ya Yesu. Alafu nasema hakika Mungu ni baba yangu. Wakasikia mtu mmoja akaja anasema, mnawatafuta kina nani? Akasema nimewasikia, nimewaona hekaluni wanahubiri. Mnasemaje? Tulioweka gerezani wako hekaluni wanahubiri. Haya mbona ni makubwa? Hiyo ni matokeo ya Pentekoste. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwa wanatazamia kwamba asubuhi utaamka ukiwa maiti, wanashangaa umeamka ukiwa mzima, alafu wanabaki wamedua, wanashangaa umetokeje, umeponeje? Maana walikuandalia majeshi ya kukumaliza, na walipotoka hapo wakasema hapa tumeweza. Wanashangaa asubuhi wewe ni mzima, alafu unadunda na Yesu, unadunda na Yesu. Wanabaki wanashika kichwa, imekuweje? Imekuweje? Na wewe unaimba wimbo tu, ni Yesu amenitendea, ni Yesu amenitendea. Haleluya! Wakawashangaa. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu iliyokuwa ndani yao ilikuwa sio nguvu ya kuchezewa chezewa ovyo ovyo. Alafu tunaona sura ya 5 mstari wa 25 ile mpaka 30, wale tayari wameletwa mbele ya baraza, lakini Mungu anasimama pamoja nao, na wala hawakuteteleka na wala hawakuyumbishwa. Alafu ule mstari wa ile Matendo ya Mitume sura ya 30, sura ya 3 aya 5 mstari wa 34 mpaka 42, tunaona mtu mmoja anaitwa Gamalieli anasimama na anawatahadharisha. Na hapa nikasema hivi, ni muhimu watu waliookoka wawe kwenye nyanja mbalimbali. Huyu Gamalieli alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa watu maarufu kwenye baraza la watu 70 lililokuwa linaitwa Sanhedrin, ambalo lilikuwa ni baraza la maamuzi la Wayahudi, na lilikuwa ndio baraza zito la maamuzi yote. Na kama tungesema ilikuwa ni mahakama ya rufani, Ya Kiyahudi lilikuwa ndio baraza lile la Sanhedrini lililokuwa limekusanya wazee, wasomi, maprofesa, watu 70, wazee 70, na Gamalieli alikuwa mojawapo wa wazee 70, lakini alikuwa anamcha Mungu, alikuwa ameokoka, alikuwa anampenda Yesu. Tunahitaji watu wa fani mbalimbali wawepo katika kila maeneo, watu wa namna mbalimbali, huyu akae hapa, yule akae pale. Tunahitaji madokta wawepo, tunahitaji manesi wawepo, tunahitaji wanasiasa.